Profesa.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na meza kuu, itifaki zote zimezingatiwa. Naomba nianze moja kwa moja na mada. Mada niliomba kuzungumza ni kuhusu kuongeza kipato cha familia, jumuiya, parokia na jimbo katika muktadha wa haya tunayozungumza leo. Nishukuru kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi na profesa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe na mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe kwa kampasi ya hapa Dar es Salaam. Mafunzo kama haya sio mara ya kwanza tunafanya katika hadhara kama hii. Kwa watakaokumbuka, tumewahi kuyafanya na UWAKA pale Loyola, tumefanya pia na OWATA Don Bosco, lakini kwa wana sidhani kama atakuwepo hapa, lakini Jimbo Katoliki la Njombe, Baba Askofu wa wakati ule miaka minne mitano iliyopita aliniita pia nikazungumza na mapadri wake wote masuala haya ya ujasiriamali. Tarehe 28 Disemba ya mwaka huu, ya mwaka jana samani, nilizungumza na vijana wa Katoliki wa vyuo vikuu pale jimbo Katoliki la Moshi masuala haya na sehemu nyingine. Lakini ni mada ambayo tunazungumza kwa muda mfupi sana kwa Chuo Kikuu Mzumbe. Ni mada inayofundisha kwa semesta nzima kwa maana ya miezi 6. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hapa ni ufupisho tu, na baadhi ya mambo nitakayozungumza hapa yapo kwenye televisheni yangu inaitwa Ngowi TV, ambao pia wako hapa. Tutachukua ufupisho na kupitia walioandaa hapa tutawapatieni. Kwa hiyo swala la msingi hapa na nimeulizwa mahali mbalimbali, kwa mfano nilipozungumza na mapadri wa jimbo la Njombe, inakujaje hapa? Tumezungumza hapa masuala mengi ya kiroho, wewe unaingiaje hapa? Kimsingi ni kwamba roho safi hukaa katika mwili imara, ndivyo tunavyoelewa, na mwili huo imara ni vizuri vile vile sasa ukajengwa katika mazingira sahihi, na neno ndio hilo, mazingira sahihi ya kiuchumi. Kwa hiyo ndio muktadha mpana wa hayo tunazungumza hapa leo. Kwa hiyo swala hili la kipato, tunazungumzia swala la kuongeza kipato. Sasa tunachofikiria ni kwamba tayari kipato kipo, swala ni kukiongeza. Na kwa nini kukiongeza? Kwa sababu tunaelewa katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, katika ngazi ya kaya, ingekuwa ni ngazi ya vyama vya kitume hivi, ingekuwa ni ngazi ya jumuiya, parokia, hata jimbo, vipato havijawahi kutosha. Matumizi mara nyingi ni mengi kuliko vipato vyetu. Kwa hiyo tunachojiuliza hapa, tufanye nini? Cha muhimu ni kuongeza vipato, lakini kuviongeza kwa njia ambayo ni halali, kwa njia ambayo ni sahihi, na katika muktadha wa kanisa bila shaka kwa njia ambayo sio ya dhambi. Na sehemu nyingine wananiambia lakini tubane matumizi, tutumie kipato tulicho nacho. Inaweza ikawa ni sahihi, lakini ni lazima vile vile kuishi ndoto zako. Ukibana matumizi maana yake umejinyima mambo pengine hata ya msingi. Kwa hiyo tunavyozungumzia swala la kuongeza kipato ni kusudi angalau yale matumizi ya msingi halali yasikosekane. Kama ni katika familia, elimu, chakula, mavazi, kulala na vitu kama vile. Kama ni katika parokia, kama ni katika jimbo, basi yale matumizi ya msingi yasikosekane. Kwa hiyo tutakaoelezana hapa ni namna ya kufikia hilo lengo. Na hii nitaizungumza katika muktadha wa ujasiriamali kama sehemu sasa ya kuongeza hivyo vipato. Na sizungumzi tu kwa sababu ni mambo niliyosomea na kufundisha na kuandika, bali ni mambo ambayo tunaishi, tunatenda kama ilivyoelezwa kwenye utangulizi hapa. Muda hautatosha kuanza kutoa mifano mbalimbali, lakini tutakapokuwa tukiendelea kushirikishana hapa tutakuwa tukifafanua zaidi. Kwa hiyo swala zima la ujasiriamali kwa kweli ni swala la kuweza kuona fursa na kuzitendea haki. Kabla sijaingia hapa nilifanya study kidogo, nikazunguka nje huko, nikaenda mpaka kule juu. Nimeona baadhi ya watu waliona watu wanaokuja hapa mkutano wa leo kwamba ni fursa, na hiyo ni sahihi sana. Kwa hiyo kama tuna shughuli za kutuingizia vipato alafu hatujatumia hii fursa ya umati huu kukutana hapa, Tunasema tunakuwa ni fungu la kuchekwa. Usikubali kama mjasiriamali fursa ikaja ikakupita, umati kama huu hapa ukakupita, usiuze chochote. Na ni vizuri tukazungumza kwamba fursa ni lazima itumiwe vizuri. Nimezunguka juu kule, nimeona baadhi ya watu wanaotuziaga visakramenti pale St. Joseph na sehemu nyingine pale parokia ya Mwenge na nyingine, nimeona wanauza hapa, ni vizuri. Ndio mojawapo ya njia za kutumia fursa vizuri. Kama unauza maji, vyakula, ni vizuri. Sasa katika muktadha wa mtu mmoja mmoja, familia, parokia, tukienda chini mpaka ngazi ya vyama vya kitume, ni muhimu sana tukatizama fursa zinazotuzunguka katika maeneo yetu, na hayo baadaye nitakuja kuyazungumzia tena. Na uzuri ni kwamba linapokuja swala la ujasiriamali ni swala ambalo linapaswa na linaweza kufanywa na mtu yeyote. Ya, uwe mzee, uwe kijana, mwanamme, mwanamke, umesoma sana, hujasoma sana, dini, dhehebu yoyote, ujasiriamali unakuhusu kama unaofanya bila shaka kwa njia halali. Lakini kuna masharti kusudi uweze kufanikiwa katika ujasiriamali, na nazungumza kutokana na uzoefu, kutokana na tafiti, kutokana na ushuhuda wa watu mbalimbali. Kuna mambo mengi sana ya msingi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, ingekuwa ni chama cha kitume, ingekuwa ni jimbo, ingekuwa ni parokia na kadhalika. Bila shaka udhubutu ni muhimu, lazima uweze kudhubutu kufanya haya mambo, kwa sababu ujasiriamali sio lele mama, sio lele mama. Ni lazima uwe na udhubutu na udhubutu wa hali ya juu katika ngazi zote zile. Ukiwa mwoga hautaweza, kwa sababu tunachosema ujasiriamali kwa maana ya kusoma, tukisema sio Sunday school, uende kusoma ABC, ni mambo mazito. Bila kuwa na udhubutu, nitaeleza baadhi ya mambo mengine baadaye, itakuwa ni tabu sana. Ukiogopa kwa mfano kuanza kufanya hicho unachotaka kuanza kwa sababu yoyote ile, huwezi kuwa mjasiriamali mzuri. Ungekuwa ni chama cha kitume, ungekuwa ni parokia, ingekuwa ni jimbo au mtu mmoja mmoja. Lakini ni vizuri pia katika ujasiriamali na lazima kuwa na ubunifu. Tuelewe kwamba biashara karibu zote tunasema zimewahi kufanywa. Katika ujasiriamali tunachosema ubunifu ni kufikiria nje ya boksi, ni kuwa tofauti na wengine, ni kujitofautisha. Kwa sababu na mimi huambia wanafunzi wangu mfano huo mara nyingi, kama iko migawa 100 mbele yako au mbele yangu mimi mlaji, kwa nini nipite hii yote 99 nije ule wa kwako wa 100? Ni kwa sababu tu kuna utofauti. Kama hamna utofauti, nitaingia yoyote tu kati ya hiyo. Kwa hiyo kwa nini nitoke kote huko kuja hapa? Kwa hiyo tunapofikiria kujipatia vipato, lazima vipato vyetu hivyo kuwepo na ubunifu na utofauti ndani yake. Bila shaka ni lazima vile vile kujituma na kujitolea. Hiyo ni muhimu sana, kujituma na kujitolea. Mjasiriamali ukitaka kufanikiwa, bila shaka lazima uweze kuwa na tunaita sleepless nights, usingizi usio wa kwako sana na kadhalika. Mimi nimekuwa na vikao jana Morogoro mpaka saa 4 usiku, kwa hiyo imebidi niondoke Morogoro saa 10 asubuhi kusudi kuwahi hapa, na bila shaka kutoka saa 10 asubuhi lazima uamke pengine saa 9. Kwa hiyo lazima uweze kujitoa, kujituma na kadhalika. Katika ujasiriamali, ingekuwa ni binafsi, ingekuwa ni familia, ikawa ni parokia, ikawa ni kigango, hata jimbo, bila kujituma, bila kujitoa, bila kujikataa kwa kiasi fulani, kujinyima usingizi, kujinyima matumizi ya sasa kwa ajili ya siku za mbele, huwezi kupata mafanikio katika hilo. Na kingine ambacho nishakizungumza ni huko kujitofautisha. Kama unauza maji, wako wengi tu wanauza maji hapo. Kama ni mgahawa, mgahawa wako una tofauti gani na huo mwingine? Tumeona maduka ya visakramenti pale, kuanzia nje kule wanauza, juu kule wanauza. Tofauti ni nini? Pengine Biblia ni hiyo hiyo, tofauti ni nini? Je, ni ile huduma nitakayopata, ile customer service nitakayopata pale? Je, tofauti yako ni kwenye bei? Ni nini pale? Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unakuwa tofauti na wengine kusudi hicho unachotaka kukifanya kivutie huyo mlaji, na nitaeleza baadaye kwa kadri tunavyoenda. Bahati mbaya nimepewa dakika 30 na nimesema hili ni somo ambalo mahali pengine lakini siwezi kufanya hivyo hapa, tunatumia masaa na hata miezi. Lakini ni vizuri tukaelewa katika muktadha wa tunazungumza hapa kwa maana ya ujasiriamali hasa katika ngazi ya vyama vya kitume, katika ngazi ya jumuiya kwa mfano, ya parokia, Kuna kitu kinaitwa ujasiriamali jamii. Ujasiriamali jamii, social entrepreneurship tunasema. Social enterprise ni ule ujasiriamali ambapo utakuwa unatuhusu wengi hapa katika vyama hivyo, kwamba tunafanya ujasiriamali sio kwa faida binafsi, sio kwa faida binafsi. Kama ni WAWATA, kama ni WAWAKA, kama ni wale vijana watumishi kule kanisani, mmeamua shughuli zenu za ujasiriamali, kama ni parokiani, faida sio binafsi, sio faida ya kuingia mfukoni, ni faida ya kuendeleza kigango, parokia, jimbo na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwe tukaelewa huo muktadha mpana wa ujasiriamali. Kuna ujasiriamali wa kufanya na kuingiza fedha mifukoni mwetu, lakini katika muktadha wa jumuiya, jimbo, parokia, chama cha Kilei, kinachozungumzwa zaidi hapa ni hiyo social enterprise, kwa maana ujasiriamali wa kijamii ndio wa kutengeneza faida, lakini sio faida kwa maslahi binafsi, bali kwa ajili ya kuendeleza kama ni parokia na kadhalika. Na hapo ni muhimu sana tukaelewa sasa lazima kujitoa, kwa sababu faida ile sio lazima wewe uifaidi moja kwa moja. Hapo ndio kidogo hiyo hulka ya ujasiriamali ya kujitoa, ya kujinyima, ya kujituma, tunasema ya kusacrifice, ya kutoa sadaka inakuwa ni muhimu sana. Na katika ujasiriamali, waheshimiwa, kusudi vipato hivyo viweze kuongezeka, uvumilivu ni muhimu sana, kwa sababu kuna majaribu mengi, na hapa tunazungumzia uzoefu, hatuna haja ya kwanza kutoa yote, lakini wengine tumefanya ujasiriamali wa aina mbalimbali na tunaelewa bila kuwa mvumilivu kuna mengi sana ambayo yatakufanya ukate tamaa. Sasa sio eneo langu la kuzungumza, baba askofu yuko hapa, mapadri wako hapa, tunaelewa kukata tamaa ni kati ya dhambi kubwa sana katika dhambi za kanisa, kitu kama vile. Kwa hiyo usikate tamaa, lazima uvumilivu. Utaanguka mara nyingi. Wanafunzi wangu waambia, sitazungumza maneno ya kuwafariji tu, ni ukweli. Katika ujasiriamali bila kuwa mvumilivu itakuwa ni tabu. Sio kila utakachofanya utafanikiwa. Hapa na pale utaibiwa, hapa na pale utapata hasara, utazalisha kuku wamefikia umri wa kuuza, hamna wanunuzi na kadhalika. Mafua yatakuja, magonjwa yatapita. Uvumilivu ni muhimu sana katika mchakato wote huu wa kuongeza vipato. Tukielewa kwamba katika mchakato wa kuongeza vipato ni kama vile tunajenga Roma. Roma wanasema haikujengwa siku moja na haipaswi kujengwa siku moja. Roma iliyojengwa kwa siku moja, kama uwanja huu ungejengwa kwa siku moja, ningeona tabu sana mimi kukaa hapa. Kitu imara hutumia muda. Tunachosema vitu vizuri havitokei, vitu vizuri vinasababishwa kutokea. Hivyo hivyo kuna uvumilivu mwingi sana unatakiwa kusudi kuweza kufanikiwa. Wengi tunaoona duniani huko, tungeenda kwenye hao wakina Jack Ma, makampuni mbalimbali tunayaona, ilichukua uvumilivu mpaka kufanikiwa kwa namna hiyo katika shughuli zao za ujasiriamali. Hiyo inatuhusu vile vile kama mtu mmoja mmoja, kama kaya, kama chama cha Kilei, chama cha kitume, kama parokia, kama jimbo na kadhalika. Lakini vizuri vile vile, na ni lazima kusema kweli, katika kuongeza hivyo vipato, juhudi zetu za kuongeza vipato, tukapangilia mambo, tukawa na utaratibu. Muda ungetosha tungezungumza kitu kinaitwa business plan, kwa maana mpango wa biashara. Huo muda haupo, lakini nitaelekeza mahali ambapo mnaweza mkapata maelezo ya msingi kwenye hilo. Kupangilia mambo ni muhimu sana, tusikurupuke. Tusisikie kwamba tikiti maji linalipa wote tukakimbia bonde la Ruvu. Tusikie sasa kuku wa nyama wanalipa wote tukakimbia kufuga. Kaa chini, pangilia utaratibu, na nitaeleza baadaye. Uliza, aha, soko litakuwa ni wapi, gharama zikoje, gharama kwa maana ya za uzalishaji, za usambazaji, mwisho wa siku faida zikoje, soko hilo naliingia wapi, liko wapi? Kama ilivyo hapa, anasema kwa haraka, shauri ya muda. Kitu kingine ambapo tumeona katika tafiti na uhalisia ni umuhimu wa kuwa na mitandao sahihi, kwa maana hizi groups, WhatsApp groups kwa mfano, lakini zilizo sahihi. Group sio group, unasema tuna magroup na magroup. Mimi kiasi fulani nikilinganisha na baadhi ya vijana, mimi nina umri mkubwa tu lakini kwenye simu yangu mimi nina magroup pengine 70 hadi 80 pengine, lakini ya kimkakati, ya kimkakati. Unayatumiaje hayo kuongeza kipato chako? Unayatumiaje magrupu hayo ulionayo, kama ni mtu binafsi, kama ni parokia, kama ni ya jimbo na kadhalika, kutangaza biashara yako, kujua mtoa huduma fulani yuko wapi.
Mimi nina makundi hapa ya wakulima, ya wafugaji mbuzi. Mimi nalima, nafuga kwa mfano mbuzi wa maziwa, nina kundi la wafugaji wa mbuzi wa maziwa. Nikitaka ujasiriamali katika humo nazungumza nao. Nina wakandarasi. Kila mwaka nafundisha wakandarasi masuala ya ujenzi, na tukimaliza tunafanya group. Kwa tunafanya biashara nyingi sana za wakandarasi kwa kutumia hiyo simu ya mtandaoni. Kuna magrupu, najua watu wengine wanalima zola, wengine kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza teknolojia unaitumia vipi kwenye kuongeza kipato chako na kadhalika. Vijana wengi walioko hapa mna simu ghali kuliko zetu sisi wazee, lakini unaitumiaje kama chanzo cha kipato halali? Chanzo cha kipato halali ni mambo ya msingi ya kufikiria katika hayo. Na katika kuongeza vipato vyetu, ingekuwa ni mtu mmoja mmoja, ukawa ni kaya, ikawa ni kigango, ikawa ni chama cha kitume, jimbo na kadhalika, ni lazima kuwa na ndoto, lazima kuwa na maono, lazima kuwa na njozi, lazima uione kesho kabla ijaja. Ya huwa tunaambia watu ione kesho kabla ijaja. Naambia profesa, tunaionaje kesho? Ndio, hamna ambaye aliona ambaye kuiona kesho, lakini katika njozi, katika maono huwa tunaiona kesho. Ione hiyo kampuni, kione hicho kipato kabla hujakipata, na kitakuwa ni motisha kwako kukitafuta. Kione kipato hicho kinavyotatua tatizo lako, lingekuwa ni la nyumba, lingekuwa ni la ada, lingekuwa ni la chakula, lingekuwa na kadhalika. Maono, njozi huwa ni msingi wa kufanya hayo. Tuna mifano mingi ambayo tungeweza tukatoa, ila shauri ya muda inakuwa ni tabu. Lakini ni vizuri sana katika hiyo sasa, usibakie kwenye njozi, kwenye ndoto, kwenye maono, amka utende vile vile. Ya utende kwa maana utake action. Sisi kijana wangu Daudi yuko hapa, tulivyoanzisha Ngowi TV tulikuwa na maono kusema kweli, lakini tulianza kurekodi chini ya mti. Mvua zikinyesha tunafunga virago tunaondoka. Jogoo akiwika huko sauti inaingia ndani, inabidi tukakate kile kisehemu. Sitaki sasa kuanza kuwafundisha namna ya kuproduce vipindi vya TV. Lakini tulikuwa na ndoto. Baadaye tukanunua ofisi, tukaibadilisha. Sasa hivi tunafanya na drones na kadhalika. Lakini imechukua muda. Ndio swala la uvumilivu, kuwa na ndoto, kuona unataka kufikia wapi. Na katika masuala ya ndoto, njozi na kadhalika, ni kama vile uwe tayari kupanda mti ambao kivuli chake hutakifaidi. Uwe tayari kupanda mti ambao matunda yake hautayala. Katika ujasiriamali, katika kuongeza kipato, ukijifikiria wewe tu, ukifikiria leo leo leo, tunasema parochial thinking, ukafikiria hapa tu mbele ya macho yako, unaweza usifike mbali sana. Kwa hiyo fikiria hata kile ambacho kitatokea wakati wewe haupo tena. Ni kwa namna hiyo tu tunaweza tukaongeza vipato kwa njia ambazo ni endelevu. Muda hautoshi kwenda kwa undani zaidi, lakini mengine masuala ya malengo bila shaka. Jiwekee malengo, lakini malengo ya uhalisia. Vipato vyako hivyo unavyovitaka ni vya aina gani? Tunaelewa kuna vipato vya ngazi mbalimbali. Unaweza ukataka kipato cha kukidhi maisha ya kila siku tu, kipato cha kuwezesha tu kupata hela yako ya daladala, ya mboga, ya ugali na kadhalika. Kama hilo ndilo lengo, fanya sasa namna ya kufikia lile lengo. Lakini tunaelewa vile vile yako malengo pengine makubwa zaidi, makubwa zaidi ambayo pengine yatachukua muda zaidi. Je, ni lengo la kununua nyumba, lengo la kujenga, ni lengo la kupeleka watoto shule, ni lengo gani hilo? Kwa hiyo lengo ni muhimu sana, na huwa naambia watu ni vizuri ukawaambia watu malengo yako kwa sababu yatakusuta. Saikolojia inatuambia hivyo kwamba kimsingi ukiwaambia watu nataka ifike muda fulani niwe nimefanya 1 2 3, itakusukuma hata pale unapotaka kukata tamaa, na upaswi kukata tamaa, uone sasa nilishawaambia wote hawa kwamba kuanzia mwaka ujao kipato changu nataka nikiongeze mara mbili. Katika familia tuelezane, katika jumuiya tuelezane, katika kama ni parokia tuelezane, tuweke malengo. Na bila shaka baada ya kuweka malengo ni muhimu sana kujipima na kujifanyia tathmini, na tathmini ya kweli. Tujipime. Mara nyingi Januari hapa tunasema tunafanya ile tunasema New Year Resolution, malengo ya mwaka mpya, alafu katikati hapo yanapotea, inafika Disemba hatutizami nyuma kusema hivi yale tuliyojipanga yamefikia wapi. Kwa hiyo kama tunajiwekea malengo kwa kweli katika ngazi yote ile, katika ngazi yako wewe mmoja mmoja hapo ulipo, wewe kama ni familia kwa maana ya kaya, kama ni parokia, kama ni jumuiya, na mimi nimesahau kusema ni mwenyekiti wa jumuiya huko kwangu, tunafikiaje yale malengo? Tunayapima vipi? Ni lazima tujipime. Na mwisho tuseme Pale ambapo hatukufikia yale malengo ya kile kipato tulichotaka kukipata ifikapo mwezi wa pili, ifikapo mwezi wa tatu, nusu mwaka, robo mwaka, mwaka mzima, ni kwa nini? Ni nini kimetokea tukashindwa kufikia lile lengo? Swala la kujipima nalo ni somo ambalo linajitegemea, muda hapa hautaturuhusu, lakini ni muhimu sana. Sasa ni vizuri vile vile katika kuelekea huo unaita uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kuwa na kipato, kuongeza kipato katika ngazi zote hizo. Bila shaka ni lazima uweze pia kufanya uwekezaji wa aina fulani na uwe na maeneo ambayo utajikita. Kwa kweli katika muktadha wa ujasiriamali ulivyo na haja ya kuongeza vipato, mara nyingi nagombana na watu. Mimi ni consultant, ni mshauri elekezi. Mtu huja akaniambia nina fedha hizi niziwekeze wapi? Sitakwambia hivyo moja kwa moja, nitakupa zaidi kanuni, alafu wewe utumie hizo kanuni ndio uone kwa kutumia hizo kanuni uwekeze wapi. Nikikwambia nenda bonde la Ruvu, kalime matikiti maji, kalime mboga mboga leo, pengine kesho halitakuwa ni jibu sahihi. Mambo yanabadilika, dunia inabadilika. Tunasema duniani hapa hamna cha kudumu, kile kilicho cha kudumu ni mabadiliko, ni mabadiliko. Kwa hiyo nitazungumza kidogo mambo ya msingi ya kufanya kabla hujaanza hizo hatua au unavyofanya hizo hatua za kuongeza kipato chako. Bila shaka upembuzi yakinifu, tafiti ni muhimu sana. Ni lazima ufanye utafiti wa kina wa hicho unachotaka kufanya, na hii inaendana na kile nilichosema, usikurupuke, usikurupuke. Usisikie huyu kafungua saloni na wewe saloni, huyu kaanza mgawa na wewe mgawa, huyu kaanza matikiti maji. Hapana, fanya utafiti, fanya upembuzi yakinifu. Na hili ni somo ambalo nalo linajitegemea, ndio sababu mahali pengine sisi hutumia semester nzima, lakini kwa muktadha hapa naomba hii itoshe. Lazima uweze kufikiria masuala ya masoko. Sawa, nitalima hilo tikiti maji, nitamuuzia nani, kwa bei gani, na hilo soko ninaingiaje? Hii ni muhimu sana. Sio kila soko unaweza ukaingia kwa sababu unayo bidhaa. Kuna masoko mengine kwenye uchumi tunafundisha, tunasema kuingia kwake ni lazima ufuate sheria. Hutoki tu huko Mbinga, Mbozi, Mbarali, Kibosho, Singa na ndizi zako ukaingia nazo pale sokoni Tandale na kadhalika. Kuna swala kwa mfano la madalali. Je, utaratibu ukoje? Huo unawezekana kuonekana ni utaratibu mdogo, lakini usipofahamu vyote hivyo vitakuozea pale nje ya soko. Kwa hiyo tafiti ni pamoja na kujua nafanyaje. Wapo watu hapa naelewa, wanafanya taxi, wanafanya bajaji, wanafanya bodaboda, kuna utaratibu wake, kuna utaratibu wake wa mikataba na kadhalika. Kwa hiyo lazima uelewe vizuri lile soko unalotaka kuliingia, hali halisi iko vipi na kadhalika. Ni vizuri pia uelewe hauko mwenyewe, uko sokoni. Mimi katika ujasiriamali, katika uchumi kuna kitu nafundishwa kinaitwa market structure, maanake sura ya soko lilivyokaa. Soko la kila bidhaa na huduma lina washindani wengi, wapo wengi, haupo mwenyewe, hautahodhi hilo soko, hauta monopolize, hautahodhi hilo soko, wapo wengi. Kwa hiyo wafikirie hao ninaoshindana nao ni wanani. Kwenye lugha ya biashara tunasema ni nani huyo anayetaka kuja kula kipande changu cha keki. So huyo sio swala tu la kusema ni Juma, ni Hamisi, ni Rozi, ni Josefu. Huyo mshindani wako anashindana na wewe kwenye lipi? Je, ni kwenye bei? Je, ni kwenye ubora wa huduma? Je, ni kwenye mitandao? Je, ni kwenye teknolojia? Je, ni kwenye ujuzi? Lazima ujue yeye ni mzuri zaidi yako kwa lipi, na muhimu zaidi, wewe ufanye nini kusudi uweze kwenda, nasema uweze kwenda sambamba naye. Mahali pengine nafundisha ushindani wa bei inaweza isiwe hoja. Usishushe bei kwa sababu mshindani wako ameshusha bei. Lazima ujue gharama zako za kuzalisha na zake za kuzalisha likoje. Kuna case study nafundisha wanafunzi wangu mahali fulani Norway huko, yuko mtu anaitwa Herman Friele, yeye anauza kahawa na yeye anachoshindana nacho anasema kahawa yangu ni ghali, sitauza kahawa ya bei rahisi. So yeye anataka wale ambao wako tayari kununua kahawa ya bei ghali. Kwa hiyo lazima ujipime wewe, ukifikiri kwamba kwa kusema bei rahisi ndio itamvuta mteja, kuna mteja mwingine bei ikiwa chini ya kiwango fulani atashtuka, atasema kuna nini hapa, kuna kasoro gani hapa, ime expire hii, imeibiwa, ni feki, ni nini? Kwa hiyo lazima ufanye utafiti wa kina. Muda tu hautoshi hapa. Lakini pia katika na mambo ya kufanya, na hii ndio sababu nilivyokuja kama mtafiti nimeangalia nje kidogo. Tuna maduka ya visakramenti huko parokiani mwetu, nimeona mengi hapa, angalau wale vijana St. Joseph pale unafahamu, nimeona Mwenge pale, tunanuaga Rosari pale, tumeona. Ni vizuri pia tukajiongeza, kwa sababu pamoja na ndio ni duka la visakramenti, sina hakika kibali chenu kinasemaje, Kwa kufikiria kujipanua, uzeni pia na vitu vingine halali vinavyoruhusiwa mle. Sawa, ni kweli. Unajua parokiani kwako pale tukishauza rosari, tukishauza kale, tukishauza Biblia, pengine tumeshamaliza lile soko. Hizo ni bidhaa ambazo mara nyingi watu wananunua mara moja kwa mwaka, zimekwisha. Kwa mfano hapa, na hii pengine ni kritiki kidogo. Nimetafuta kwa mfano, nimeshanunua lakini nikajaribu kuangalia wale anauza hapa. Nani anauza kalenda? Naona wachache sana. Ni nani anauza dari? Hii bado ni Januari, watu bado tunanunua dari. Kwa hiyo nimeona kama ni fursa ambayo kimsingi labda haijatumiwa vizuri sana. Kwa hiyo huu ni mfano tu kuonyesha kwamba tunavyofikiria fursa tuzifikirie katika mapana yake, tukifikiria huyo ambaye tunaenda kukutana naye. Kama tumeambiwa tunakutana na watu karibu 20,000 hapa, wako likely wanaweza wakanunua kitu gani hapa. Kuna waliofanya utafiti na nimeona nje pale wana baadhi ya hizo huduma na bidhaa. Kuelekea mwishoni ni masuala ya msingi kwamba kuna gharama ya kuongeza vipato, kuna gharama ya kuongeza vipato. Katika biashara tunasema ukitaka pesa tumia pesa, if you want money use money. Hamna linalotokea bila jasho, lazima ujitume. Vitu vizuri havitokei, vitu vizuri husababishwa kutokea, ikiwemo sasa kuwekeza na kutumia pesa kwa maana ya mtaji na kadhalika. Sasa lazima ujiulize, je, mtaji huo unaopata wapi na kwa namna gani hapa? Labda kwa upendeleo tu ujiulize, je, ninapata katika kwenda kukopa Mkombozi Bank? Sisi katika baadhi ya jumuiya zetu pengine tuna mifuko, je, tunakopeshana kule na kadhalika. Na lazima ujue sasa katika kipato chako huo uwekezaji wako, je, unafanya uwekezaji wa muda mfupi, wa muda wa kati au wa muda mrefu? Hii ni muhimu sana waheshimiwa, kwa sababu sio kila shilingi utakayowekeza leo itazaa kesho. Nyingine itakuja kuzaa baada ya mwaka moja, miwili, mitatu, minne, nyingine baada ya muda mrefu sana, kutegemea na aina ya uwekezaji unaofanya. Kwa hiyo ni vizuri tunasema usipate surprise, usije ukawekeza leo